Weekend hii moja ya stori kubwa kwenye entertainment ilikuwa ni kumuhusu Harmonize pamoja na Kajala, na hii ni baada ya wao kufanya maamuzi ya kuvalishana pete ya uchumba. Weekend kweli kanoga na story ulikuwa ukipita kila mahali, Instagram, Twitter na Facebook, even YouTube, unakuta story inayo trend ni kuhusiana na wao. Lakini issue nyingine watu wakawa wanaihusisha na issue ya Rayvanny pamoja na Paula. Wengine wakawa wanafurahi kumuona Paula kwenye ile event. Nakumbuka pia baadaye Baba Levo aliposti picha, akaandika caption ukome, akiwa kama anamsema Rayvanny kwamba okay, alikuwa na mtu lakini tayari alichokuwa anamkataza labda ameenda kukifanya. Sasa hiyo sio issue sana. Rayvanny ameachia ngoma yake ya Tekero ambayo amemshirikisha Marioo, yeye mwenyewe anaita ni movie, na ina views kama 372,000 hivi uko YouTube. Kwenye Insta story yake ameposti trending ambayo ipo, ambapo namba 1 inasoma ni wimbo wake ndio unaonekana huko namba 1, alafu namba 2 kuna video ya maneno mazito ya Kajala kwa Harmonize, ikiwa inaonyesha ni ile story. Akawa ameipa caption, fanyeni kazi, mambo ya komnio na vipaimara kila sehemu yapo, number 1 trending Tekero. Aliandika hivyo Rayvanny kupitia Insta story yake, na watu kuunganisha labda anapiga kijembe baada ya issue ya kuvalishana pete nini. Anamwambia fanyeni kazi, masuala ya kuvalishana pete na vitu vingine yapo tu. Hiyo ni kutoka kwenye page ya Instagram ya Rayvanny. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Check me Instagram, natumia MC Mwakioma.